Mahojiano yangu na Saleh Ally Jembe tupige na historia namna ambavyo ameona usajili ukiwa unaendelea kwa dirisha hili dogo la usajili, lakini story kubwa ni kuhusiana na Singida Black Star Chui ambao wamethibitisha kupitia barua yao kwamba wamemruhusu Nickson Kibabage kujiunga na klabu ya Simba bila ya malipo ya namna yoyote ile. Lakini hawajasema ni mkataba wa muda gani, lakini wameweka wazi. Tuko naye hapa, lakini pia kuna stories za Jean Charles Ahoua amejiunga na CR Belouizdad. Tuko naye hapa Jembe atatueleza namna ambavyo ameona, lakini pia Starboy Okello ameanza mazoezi na wananchi Young Africans. Huenda kesho kutwa tukamuona kwa kiwanja KMC dhidi ya Mashujaa. Jembe, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Salama, nzuri.
Ah, fresh kabisa.
Bwana Jembe, Singida wanaendelea kugawa utamu. Wame dirisha hili dogo Yanga wameenda wamenufaika na Damaro, lakini sasa ni Simba zamu yao, wameenda kunufaika na Nickson Kibabage. Kwa mujibu wao ni mchezaji wametoa bure bila malipo yoyote. Unazungumziaje Singida ni kama timu yao inatumika kutengeneza timu nyingine kwa namna ambavyo unavyoona?
Kwanza tu mimi niwapongeze Yanga kwa sababu kumpata Damaro maana yake ni mchezaji walikuwa wanamhitaji, na klabu ikiwa inamhitaji mchezaji inaweza ikamchukua kulingana na uwezo wake wa kifedha au inavyo ambacho wanakuwa wamekipanga wanakitaka nini. Lakini kwa Yanga wakimchukua mchezaji Singida wakati mwingine, au Singida wakichukua mchezaji Yanga, huwa haionekanagi wakati mwingine kama biashara. Yaani kama vile kutoa mfuko huu kuweka mfuko huu, yani kama vile biashara ya ndugu, kama wewe mzuri labda na mbuzi, yani mmeamua kufanya biashara yenu. Kwa hiyo haionekanagi kitu kipya sana. Na ukisema Singida wanatumika kuchukua wachezaji, kama watu wakionekana mna wachezaji wazuri wanaweza kuja kuchukua, tukiachana na Yanga na Singida, kwa sababu ukiangalia biashara yao kidogo imekuwa haionyeshi, imekaa kimlengo wa kibiashara sana. Especially unaweza ukasema ni mahusiano mazuri, lakini wakati mwingine ni ndugu, wakati mwingine ni watoto wa baba mmoja, kwa maana ya kwamba mmiliki na huku ni mmiliki. Kwa hiyo ni biashara ambayo inaenda kindugu. Kwa hiyo tuzungumzie mchezaji kama Yanga anamhitaji, tutaona watakavyomtumia, lakini mchezaji mzuri. Sasa ataweza kufanya nini Yanga? Kwa sababu Yanga ushindani wake utakuwa juu, hauwezi kulinganisha na Singida ya. Lakini ukiangalia Kibabage, unajua mimi nilishtushwa kidogo na ile story ya Kibabage. Baada ya kusikia Kibabage kwanza amekwenda Simba mwanzo, siku hizi nimekuwa sifuatilii sana habari za usajili, niwe mkweli. Inawezekana ndio unatoka taratibu au umeshaanza kuona, maana zamani exclusive stories za usajili zote zilikuwa zinatoka kwangu. Nilikuwa nazungumza huku, nazungumza huku, napata stories za Yanga, Simba, Azam, nani namna hiyo. Lakini siku hizi hata muda sina, sijui kwa nini, labda majukumu na ukubwa. Lakini nilipopata story ya Kibabage amekwenda Simba, kwangu kwanza mimi nikaona sahihi. Kwa sababu ukizungumzia defenders wa kushoto, mfano sasa hivi kwenye timu ya taifa utamtaja Mohamed Hussein, Kibabage, mwingine nani? Lusajo. Ndio wachezaji loko wazuri na tunawategemea kwa sasa kwenye level ya juu. Haina maana kwamba hawatashindwa na wengine, lakini hata ukiona Yanga walitoka kwenda kumchukua Mohamed Hussein, hawakwenda sehemu nyingine yoyote, wamebidi kwenda kwa watani wao Simba kumchukua Mohamed Hussein. Na kama unakumbuka hata kwenye interview ya mwanzo, mimi nilisema Mohamed Hussein atakuwa msaada Yanga kutokana na experience yake, lakini unakumbuka nizungumzie ni ile mchezaji mwenye nidhamu, mchezaji ambaye anajituma na ana malengo, na nikasema kwamba Simba alichokifanya kilikuwa kinatosha kwa maana ya ndoto ya mchezaji. Kwa hiyo Yanga wakawa tuseme wamemchukua Mohamed Hussein. Sasa mimi nikawa najiuliza kwa wachezaji wetu wenye level ya timu ya taifa, mfano vijana wa kama Kibabage au Pascal Msindo, leo usikie kuna klabu imemtoa bure. Ni jambo kwanza sio zuri, linashusha thamani ya mchezaji mwenyewe na linamfanya mchezaji, kwangu nimeona ajione yuko down kwamba yeye anatolewaje bure, yani mchezaji ambaye hana thamani kabisa. Sasa ile ya kutolewa bure Kibabage, mimi ikanifanya nianze kufuatilia kwamba Singida inawezaje kutoa, wao wametumia neno inagawa utamu, kwamba anatolewaje bure kwa level aliyofikia mchezaji wa timu ya taifa. Ni kijana ambaye mimi namuita ni versatile, anaweza hata akacheza namba 10, anaweza akacheza namba 11, anaweza akacheza namba 3, si ndio, ambayo ndio namba yake. Katika fuatilia yangu nikagundua vitu vingi sana ambavyo naona havijazungumzwa. Moja Nikapata taarifa kwamba Kibabage alikuwa ameshavunja mkataba na Singida. Pili, nikapata taarifa kwamba Kibabage alikuwa anataka kwenda Simba toka kipindi Mohamed Hussein amejiunga na Yanga, lakini ikaonekana kwamba kulikuwa kuna mazuiozuio fulani, namna fulani inaonyesha kwamba ascross kwenda Simba, kwa ikabidi abaki Yanga. Kuna story katikati yake hapo, ikabidi abaki Yanga aende Singida, na inaonekana alikwenda Singida yeye mwenyewe akiwa hataki. Kwa hiyo baada ya kufika time ya dirisha dogo, juhudi zake za kwenda Simba zikaanza tena kama ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo alivunja mkataba na Singida, na baada ya pale ikaonekana kuna ugumu sasa kumwachia kwenda Simba. Nikajaribu kutafuta mambo yangu, nikafanikiwa kupata barua ambayo ilikuwa pia ya mwanasheria wake akiwaandikia Singida kwamba mchezaji wampe haki mchezaji, kwamba tayari yeye ni mchezaji ambaye ameshajiondoa, kwa hiyo anataka kwenda zake Simba, kwa hiyo wao wafanye release kwa sababu wao ndio wanaye. Na ile na yenyewe ndani yake story nyingine inasema kwamba kuna fedha Kibabage wakati anabaki Singida alitakiwa apewe, hakupewa zile fedha, na inaonekana ilikuwa kama milioni 150, lakini baadaye kama akapata kiasi kidogo tu. Sasa yeye ndio ikawa kama kichocheo kwake kuondoka zake kwenda, kama kaitumia kama yeye kwamba mkataba haukuwa umetimizwa. Kwa hiyo kaamua kuondoka zake yeye ili ajiunge na Simba, lakini akiwa ameshafanya hizo process, Singida ndio akatoa barua ya kwamba wamemtoa bure kwenda Simba. Na nimejaribu kumtafuta Kibabage sijampata, actually na namba yake, lakini nitaendelea kumtafuta. Lakini niliona halikuwa jambo zuri kwa Singida kusema wao wamemtoa bure na mchezaji ambaye tayari walikuwa ameshavunja nao mkataba, au tayari mchezaji alikuwa ameshaonesha nia ya kwenda kutafuta maisha kwenye klabu yake nyingine. Alikuwa ni mchezaji ambaye toka mwanzo alionyesha hakuwa na nia ya kutaka kucheza klabu hiyo. Na niwashauri viongozi mimi, tusiingize siasa za mpira au za matimu yetu haya makubwa Mayanga na Simba kwa wachezaji wetu ambao especially ndio wanakuwa, kwa sababu unapoua morali ya Kibabage manake unaua pia morali ya mchezaji wa timu ya taifa, mchezaji ambaye tunamtegemea. Kwa sababu ukiangalia, kwani unafikiri Mohamed Hussein, kina Kapombe ni wachezaji ambao sasa hivi kwenye timu ya taifa wako ukingoni, ndio wanakwenda nje. Sasa wachezaji wanakwenda kuwategemea zaidi ni hawa kina Kibabage, kina Msindo na wengine wanaoshindana nao. Kwa hiyo ni vizuri sana wakati tunaingia kwenye hizi siasa za kutaka kufurahisha watu fulani, kufurahisha mashabiki wa fulani na kuwafanya mashabiki wa timu fulani wajisikie vibaya, tusiwatumie hawa vijana wetu, kwa sababu ni vizuri ukiwa kiongozi kujichukulia kama mzazi, na ni vizuri kuifanya klabu yako iheshimike, kuonekana inajitegemea, isiwe klabu kwamba wengine wafurahi na wengine wajisikie vibaya. Kwa mimi nilisikitika sana nilivyofuatilia baada ya kufanya uchunguzi wangu, na uzuri barua ninayo hapa, na najua kwa sababu siku mbili tatu nikishazungumza hivi watu watapata hamu ya kuongea, basi na mimi taendelea kuongea kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo nimevipata siwezi kuviweka hapo. Lakini niliamua tu kufanya uchunguzi kuona kumbe mchezaji kama Kibabage anaweza akaachiwa bure tu. Yaani Kibabage amekosa thamani kiasi hicho kwa nini? Yaani Singida hawaioni thamani ya Kibabage mpaka wanaweza kumpa bure. Lakini nikawa najaribu kufikiria Simba, Singida wanawezaje kuwa na urafiki wa Simba mpaka wamtoe mchezaji bure? Yaani Singida wewe umesema wanagawa nini? Yaani wanawezaje wakaugawa huo bure bure, yani bila malipo, kama wao kweli walitoa hela ya kumsajili Kibabage? Leo wanawezaje? Unajua hiyo ndio ilinifanya mimi nianze kufikiria kwamba yani inawezekana vipi Singida ambao wametoa hela yao kwa Yanga kumsajili Kibabage, alafu wao waje Kibabage wamwachie aende bure tu. Kwamba nikasema Singida na wenyewe hawafanyi biashara. Na sasa hiyo ndio sense, normal sense wanatakiwa nao jiulize. Singida wanawezaje wakatoa mchezaji tu, wao hawafanyi biashara, mchezaji wamemnunua, alafu wao wanamtoaje bure? Wao Singida wanapata wapi fedha za kujiendesha kama watakuwa wanagawa tu wachezaji? Lakini kumbe mchezaji tayari alikuwa ameshaondoka, lakini nafikiri labda ile ni hasira. Sasa sijui ni kiongozi mmoja personal au ni klabu na yenyewe ndio imekuwa na mambo hayo ya namna hiyo, ambayo mimi naona kama it's very unprofessional. Tuwaheshimu wachezaji wetu na tuwape nafasi ya heshima ili waweze kukua zaidi.
Jembe, wakati Shabalala anakuja Yanga ulisema anaenda kupata nafasi ya kucheza na atakuwa msaada ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa upande wa Nickson Kibabage, Anaenda kwenye timu ambayo Mohamed Hussein ameifanya wonders, lakini pia nafasi yake ni kama Mligo ameshindwa kufiti. Kwa hiyo Simba ameona waongeze nguvu kwa Kibabage. Unaona anaenda kutibu ule ugonjwa ambao unawasumbua Simba upande wa kushoto kwa maana ya kuziba nafasi ya Mohamed Hussein.
Definitely ukichukua Mligo na Kibabage, Kibabage ni mzuri zaidi ya Mligo, ana uzoefu zaidi ya Mligo, na kuwa kwenye timu ya taifa hiyo ni kigezo pia cha kuonyesha kwamba ni mchezaji mzuri zaidi ya mwenzake, lakini mwenzake ni mchezaji mzuri ambaye anahitaji muda, na nafikiri kwenye club kama Simba au Yanga sometimes wenyewe wanahitaji red made, si ndio? Kwa mfano kama vile Mohamed Hussein, kama nilivyokuhakikishia, kama unakumbuka nisema Mohamed Hussein atacheza tu kutokana na type yake ya mchezo, uzoefu wake, lakini nilikwambia hata ile normal life, si mchezaji mwenye mambo mengi, ana nidhamu, anapenda mazoezi, anaipenda kazi yake. Kwa ile swala la kucheza nilikuwa najua na uhakika, lakini hata ukiangalia Yanga wana better alternatives kwamba wakimtoa hata siku anapumzika Mohamed Hussein, bado Boka anaweza kucheza na akacheza kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo kwa Simba pia hilo linawezekana akawa anacheza Kibabage, lakini ushauri wangu ukiniambia atakwambia part of the games wawe wanampa pia Mligo. Kama ameona anafanya vizuri Kibabage, lakini kuna mechi za FA zile unaanza na timu hizi hizi kadhalika, lazima Mligo naye ili awe bora anahitaji muda wa kucheza. Play time inamfanya mchezaji kuwa bora zaidi kwa sababu anakifanyia kazi kile ambacho amekifanyia mazoezini. Kwa hiyo mimi naamini wote watacheza, lakini bado nafasi naona kubwa itakuwa kwa Kibabage.